Lile alopiga kama hawapati kikombe itamuumiza. Ni Khalid Aucho.
Atafanya nini Khalid Aucho? Anamuuza tena Musa George Mbisa na Young Africans ni mabingwa, ni mabingwa, ni mabingwa kombe la shirikisho la Azam Sports, wakitoa taji kwa mara ya pili katika historia ya maisha yao. Cedric Kaze akiingia tena katika historia ya kutoa ubingwa akiwa na Yanga. Gharib Said Mohamed GSM,
Tabasamu limerudi tena. Heritier Ebenezer Makambo, kuni ya akiba, nyota ambaye amesababisha bao na kufunga bao. Guardiola Mnene, Juma Mgunda anaweza asiwe na cha kujiumiza sana, na hawa ni wakongomani wawili ambao mmoja amewapa Yanga kombe la NBC Premier League na mmoja unaweza ukasema amewapa Azam Sports Federation, Heritier Ebenezer Makambo akiwa amefunga mabao manne. Tabasamu limerudi tena kwa mashabiki wa Yanga
tabasamu limerejea tena kwa mashabiki wa Young Africans. Yanga wakitwaa kila kitu katika msimu wa 2021-22. Walianza na ngao ya jamii, inashuhudia Yanga mabingwa mara 28 wakitwaa taji la pili la kombe la shirikisho la Azam Sports.
kwenye NBC. Kwenye rekodi wanamtafuta Simba kwa margin ya moja. Huyu ni Joseph Ziwa.
Japo kulinganisha na Dar es Salaam kuja Arusha, umbali wa Tanga ni mdogo, lakini kwa hiki ambacho anakutana nacho hapa Tanga inakuwa mbali. Penalty maridhawa kabisa ya Khalid Aucho, ikiwa ni penalty ya 4 iliyofanya Yanga kushinda kwa mikwaju ya penalty 4-1 na kuwapa Young Africans ubingwa wa pili wa ASFC, lakini wakitwaa taji la tatu msimu huu baada ya ngao ya jamii NBC Premier League, na sasa wanafunga kwa kumduaza Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga, na kuwafurahisha wananchi. Waliofurahi ni wengi. Coastal Union wanatembea juani, lakini wapo wanaoungua wakiwa kivulini. Heritier Ebenezer Makambo ni kama vile kuni ya akiba alivyosema James.